Bana, karibu tena mwanafamilia, karibu sana tuangazie taarifa ambazo tuko nazo tumekukusanyia ili tukuhabarishe hapa katika channel ya Bio Media. Mimi ni official Rose D na hii ni channel ya Bio Media, nikukumbushie kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu pale ambako tunakuwa tunaziachilia hapa katika channel hii ya Bio Media. Bana, Mange amemvaa Baba Levo, issue ya Dogo Paten yamshushia matusi, mnafiki mkubwa unajifanya mwema, mna roho mbaya. Sasa katika tasnia ya burudani hasa muziki wa Bongo Flava pamoja na Singeli, wasanii chipukizi hukumbana na changamoto nyingi sana wanapojaribu tu kujijenga na kujitambulisha kwa mashabiki. Sasa hivi karibuni Baba Levo, msanii mkongwe kabisa na mwenye ushawishi mkubwa katika muziki wa Tanzania bwana, amejitokeza pia kumtetea msanii chipukizi Dogo Paten kufuatia tukio ambalo lilizua mjadala ambapo Dogo Paten bwana alikataa kujibu swali aliloulizwa na waandishi wa habari au shabiki tunaweza kusema. So Baba Levo alisisitiza kuwa kitendo cha msanii kukataa kujibu swali si kosa, bali ni haki ya msingi ya mtu binafsi. Alieleza kuwa wasanii kama binadamu wengine na wana uhuru wa kuchagua maswali wanayotaka kuyajibu kulingana na namna ambavyo mazingira yanawaruhusu, hisia zao kwa wakati huo, au hata mwelekeo wa mahojiano, namna ambavyo yanaenda. And of course, kwa mujibu wa Baba Levo, si kila swali linastahili majibu, alisema hivyo, hasa pale ambapo swali linaweza kuwa na mwelekeo wa kumdhalilisha msanii, kumtia mashaka au kuingilia maisha yake binafsi, tunaita private life. So katika utetezi wake bwana mkubwa Baba Levo aliweza kuonyesha uelewa wa kina kabisa kuhusu maisha ya wasanii chipukizi kama Dogo Paten ambao mara nyingi pia hukumbana na presha kubwa kutoka kwa vyombo vya habari, mashabiki na hata wadau wa muziki pia. Na alisema kuwa ni muhimu sana kwa jamii kuelewa kuwa wasanii hao bado wanajifunza, wanakuwa na wanahitaji mazingira salama, kujieleza bila hofu na kuhukumiwa kwa kila neno au kitendo chao. Sasa Dogo Paten ambaye amekuwa akipata umaarufu kupitia nyimbo zake za singeli kama Afande aliyomshirikisha mwanadada Zuchu ni mfano wa msanii chipukizi mwenye kipaji kikubwa sana. Na Baba Levo aliweza kusisitiza kuwa badala ya kumkosoa kwa kukataa kujibu swali, basi jamii inapaswa kumtia moyo, kumlinda na kumsaidia kujenga msingi imara ya taaluma yake ya muziki. Lakini pia Baba Levo alitoa wito kwa waandishi wa habari, lakini pia mashabiki kuwa na staha pamoja na busara wanapowasiliana na wasanii, hasa wale ambao ndo kwanza ni wanachipukia katika industry. Aliweza kusema kwamba mahojiano yanapaswa kuwa na ya kujenga, si ya kubomoa. Lakini pia Baba Levo aliongeza kuwa msanii anaweza kuwa na sababu binafsi za kukataa kujibu swali, na hiyo haipaswi kuchukuliwa kama dharau au kiburi. Lakini kwa ujumla kauli ya Baba Levo imepokelewa kwa hisia tofauti kabisa, lakini wengi wameona mantiki na hekima katika utetezi wake. Ni hatua muhimu katika kujenga mazingira ya heshima, lakini pia uelewa kati ya wasanii pamoja na jamii. Na katika dunia bwana, katika dunia ambayo tulioko sasa hivi, Baba Levo anakuambia hata wasanii pia ni binadamu kama sisi. Lakini pia baada ya Baba Levo kuongea hayo na kuonyesha kama hajapendezwa kihivyo na kilichotokea kwa wale watangazaji wa redio ama presenters wa Mjini FM walichomfanyia Dogo Paten, mashabiki ambao wamemuunga pia mkono Baba Levo wameonyesha kama ana huruma fulani hivi, licha ya kwamba ni kama branch pia Wasafi FM, maana inasimamiwa na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini pia si Diamond tu peke yake, Wasafi pia inasimamiwa na mmiliki wa Mjini FM ambaye ni Sallam SK. Na lakini pia ameonyesha kuwa upande mwingine kabisa Baba Levo katika kumtetea Dogo Paten. Lakini Mange baada ya kuona hilo akawa kama amemkosea fulani hivi ama amemkosoa Baba Levo kwa kumwambia kwamba ni mnafiki. So nikusogezee kile ambacho pia Mange aliweza kukizungumza kwa Baba Levo. Alisema, musimsikilize Baba Levo kwa alichoongea. Baba Levo ni mwongo, anajifanya kumtetea Dogo Paten lakini ametumwa ili kuweza kufunika haya ambayo yanaendelea mitandaoni kwa hivi sasa, maana wengi walianza kushtuka kuwa Diamond ambaye ni bosi wake anahusika juu ya hili kutokana na msanii wake bwana mkubwa D-Voice. So ukweli ni kwamba huu ni mchezo ambao unachezwa na timu nzima ya Wasafi kwa lengo la kutaka kuzima kipaji cha Dogo Paten ili basi D-Voice aendelee kuwa juu katika singeli, na kwa sababu wanafanya chini ya Wasafi ambayo inaongozwa na Diamond na huyu meneja wao Sallam SK, wote wana roho mbaya. Mchezo wamehusika katika kuucheza, wanataka kila siku wawe wao ili watu Wawasujudie. Sasa katika kutusanua hilo, mwanadada Mange pia aliweza kumaliza kwa kuandika hivyo kupitia Mange Kimambi hapo. Sasa nini ambacho unakiona katika hili, mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli ya Bio Media? Unafikiri Baba Levo kitendo cha kumtetea Dogo Pateni ni kumtetea kweli kutoka moyoni ama ni kinafiki, ikiwa ni mchezo ambao unachezwa kama ambavyo Mange ameongea, ama kumtetea kwake kulikuwa kuna maanisha kumtetea kweli? Comment section ni kwa ajili yako, endelea kuachilia maoni yako hapo, tutaweza kuyapitia kabisa kwa ajili ya kuona una lipi la kuzungumza.